Mwaka 2017 inshi ya OMMY DIMPOZ kuposti picha akiwa na mama mzazi wa Diamond ilichukua sura mpya baada ya watu wengi kuipokea kwa hisia tofauti, hasa wakilinganisha maneno yaliyoambatana picha hiyo na hali ilivyo wakati huo baina ya mastaa hao wawili. OMMY DIMPOZ aliamua kupost katika Instagram yake kama ifuatavyo, na nukuu: "Barua ya wazi kwa binti yangu Malkia wa Nguvu. Salamu zako nimezipata mwanangu. Hivi kweli wewe wa kukosa adabu na kuamua kunichamba mimi baba yako? Sasa kosa langu mimi ni nini? Kwani kuna ubaya kumtandikia kitanda bebi wako King?" Na akamalizia kuandika na hashtag, unanionea kwa kuwa sijui kulapu, sijui na mimi ni mkatae kama yeye alivyomkataa wa Mobeto. Yaani unamkataa mjukuu wangu, unakubali kulea watoto watano si wako. Umerogwa wewe, sio bure mwanangu. Nilikuwa najua nimezaa simba, kumbe nimezaa kimba. Davido naye analalamika kuhusu Eneka. Umeita janja janja kwenye 4 on you. Nimedhalilika mimi baba yako. Unakuja kuniua kwa pressure Jomon. Haya, nenda kakatunge vesi nyingine. La ya vita usichague silaha. Baba Malkia. Hayo ndio yalikuwa maneno ya OMMY DIMPOZ aliyoposti katika Instagram yake wakati. Miongoni mwa watu waliopokea kwa hisia tofauti ni star wa Bongo Flava Nay wa Mitego, ambaye baada ya kuiona na kuisoma posti ya OMMY DIMPOZ aliandika kwenye Instagram yake akitoa angalizo kwa watu kutohusisha wazazi kwenye migogoro yao binafsi. Nay aliamua kuandika kama ifuatavyo: "Gombaneni, loganeni mpaka muane. Napenda kusikia challenge kwenye game, ila tusiwaingize wazazi wetu please. Tukananeni matusi yote wenyewe kwa wenyewe, kibidi piganeni kabisa, atayekufa tutazika na itakuwa historia kama Big na Pac. Ila kuwaingiza wazazi ni sipo upande wowote, si Kiba, Mondi wala OMMY DIMPOZ. Endeleeni na vita yenu kama wanawake mmechukuliana mabwana, ila swala wazazi mmevuka mipaka." Awali Diamond alitaja jina la wimbo wa Alikiba uitwao Cinderella kwa lengo la kumchokoza mwenzake baada ya kushirikishwa kwenye ngoma ya Fid Q iitwayo Fresh. Naye Kiba akaamua kumjibu kwa kutumia akaunti yake ya Twitter. Jambo hilo lilimfanya Diamond arekodi kipande cha sauti ambacho amemtaja Dimpoz. Kufuatia kitendo hicho cha Diamond, OMMY DIMPOZ aliamua kumjibu swaiba wake huyo wa zamani kwa kuweka picha ya mama yake Diamond na kumuita mmiliki huyo wa lebo ya WCB mwanaye. Jambo hilo liliwachafua team Diamond na kuanza kumshambulia OMMY DIMPOZ kwa matusi makali mitandaoni. Inakumbukwa mwaka 2015 Diamond alishawahi kumuita mpenzi wa Alikiba Jokate Mwegelo Kidoti Makombo, ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Diamond aliamua kumuita hivyo Jokate kwa kuwa tayari alishakuwa kwenye mahusiano naye, pia akaenda kuwa mpenzi wa msanii Alikiba. Mbali na hayo, Diamond alishawahi kumtuhumu OMMY DIMPOZ baada ya kukosana naye na kusema kwamba wamekosana kwa sababu amekataa kumpuria, akimaanisha alikataa kumwingilia kimwili kinyume na maumbile. Licha ya kuwa na tofauti kwa muda mrefu, mwanamuziki wa Bongo Flava Omar Nyembo OMMY DIMPOZ ametoa kauli iliyotafsiriwa kuwa ni kumpigia goti Bongo Flava mwenzake Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Dimpoz amemwomba Esma ambaye ni dada wa Diamond kufikisha ombi lake la show kwa kaka yake. Akizungumza hivi majuzi kwenye uzinduzi wa albamu ya mwanamuziki wa Bongo Flava Jux uliofanyika kwenye mgahawa wa Hakemi uliopo Posta jijini Dar, Dimpoz alimwomba Esma kufikisha ujumbe ili naye apate show kwenye tamasha la WASAFI lililo chini ya msanii Diamond Platnumz. Dimpoz alielezea kuwa amepokea taarifa kutoka kwa daktari wake akimweleza kuwa anaweza kurudi stejini na kufanya show kama zamani kwa sababu ameshakuwa sawa kiafya. Kama Kama kuna mapromota hapa naombeni mnipe show, maana nimepokea taarifa za daktari kuwa sasa ninaweza. Nasikia kuna fiesta huko inataka kuanza. Pia ninamwomba dada yangu hapo, huku akimnyoshea kidole Esma, aniombee kwenye lile tamasha, yani WASAFI Festival, nipo tayari kuperform, alisema OMMY DIMPOZ. Kutokana na kauli hiyo ya OMMY DIMPOZ kwa dada wa DIAMOND PLATINUMZ, watu mbalimbali walianza kuchambua na kueleza kuwa Dimpoz amekubali yaishi, yani amemaanisha kuwa amempigia magoti Diamond kwani ndiye boss wa WASAFI Festival. So karibu ndani ya Skendo TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.